Bwana unazikata katika jina lako Yesu. Naomba ushindi wako mfalme wa falme, uinuliwe Bwana jioni ya leo Bwana, utukuzwe Bwana, pokea sifa mfalme wa falme. Riba shikaraba uzeka yanda riboko yantere baba uzeka lalabu. You are worthy, God, to be praised. You are worthy to be magnified. Amen. Hallelujah. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Unaiwewe shangwe na iwe shangwe. Shangwe na iwe iwe. Unaiwewe shangwe na iwe iwe shangwe. Shangwe na iwe iwe shangwe. Unaiwewe.
Katika hali ya maombi jioni ya leo, tunataka kwenda mbele za Bwana, tunataka kuombea kanisa la viongozi, kanisa la Eyanyi na mchungaji Nyamai, tuweze kuombea kanisa la Kisumu, Eldoret, Nakuru, tuweze kukabidhi mkono wa Bwana, tuweze kuombea hata kanisa la Silanga na mchungaji Makoro na kanisa zote vya Machanga, tusikabidhi mkono wa Bwana jioni ya leo, tuweze kuomba Mungu aweze kutenda makuu katika huduma zao, hata wakati wamefungwa, kanisa zingine zimefungwa hawaendelee, tuweze kuombea kongamano walio pale, tuweze kuombea Mungu aweze kuonekania na aweze kuwatawala na wakumbuke. Tuweze kuombea kanisa letu, tuweze mapenzi ya Mungu, Mungu atusaidie na rasilimali, kibali katika eneo hili, atuonekanie, atutetee, akuwe Mungu wa haki katika maisha yetu, na neema yake iweze kutufunika. Twende mbele za Bwana pamoja, tuweze kuomba, tukuamini, uombee wapendwa wale waweze kufika, wale wako nyumbani, wale wanatazama, tuweze kuomba Mungu aweze kuonekania, aweze kuwapigania. Hakika yeye ni Mungu, uko kweli atatenda. Tutende mbele za Bwana. Ninajua pengine kuna mahitaji hapa na pale, tuzikabidhi mkono wa Bwana jioni ya leo, tuinue sauti yetu pamoja, tuweze omba Mungu aingilie katika nchi yetu, aweze kuongoza, atupiganie katika hiyo wakati, alafu nitafunga kwa maombi. Tuinue sauti yetu pamoja, tuweze kuabudu Bwana, alafu ndugu yetu Sande atafunga kwa maombi. Haleluya. Tuinue sauti yetu pamoja, tuweze kuabudu Bwana pamoja. Haleluya. Ombea hitaji, ombea kanisa letu, ombea nchi yetu, Mungu atawale. Urabashikala babuzika yandarabu riyantere mama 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 shikalabu ruboko yandere shikalabu shanda riyantara mama mama mama. You are worthy, God, to be praised. You are worthy, God, to be magnified. I worship your holy name and I believe in you, God. I pray, Father, for your power. Let your Holy Spirit, God, all the baby churches and the leadership churches, I commit them to your hand, Lord, and I pray for your mercies and your favor.
Mikononi mwako Jehova, rasilimali zipatikane, watu wako wapatikane.
Riba shikalababu, jikeyandarababu.
Yesu, tukakuinue, kwa maana unaishi, unatawala, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni wajabu Bwana, ninakuabudu Yesu, ninalibariki jina lako Bwana.
Bwana, unastahili sifa, tunakupenda mwabudu, utuhudumia hata na sisi tunakutamani ukajidhihirishe.
Raba shikalababu, rubu shikalabamamamama. Wewe ni wajabu, uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana.
Asante Yesu. Baba, tunasema asante kwa sababu ya jioni ya leo umefanya kwa ajili ya utukufu wako ili tukaingie katika lango lako kukuabudu.
Yes.
Jinsi tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba, tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu, kwamba Bwana, kama taifa, kama jamii, kama Bwana watu binafsi tumekuasi, tumetenda kinyume na maadili yako.
Yes, Bwana. Ndio Bwana.
Tunaomba ukatusamehe Bwana, rejesha neema yako kwa ajili ya maisha yetu Jehova Nisi, ukumbuke rehema zako kwa ajili yetu Bwana, na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kanisa.
Ndio Bwana.
Popote pale ambapo tumekosea tusamehe.
Ndio Bwana.
Tunakabidhi Bwana makanisa yote mikononi mwako, kwamba Bwana acha neema yake katawale Bwana. Bwana utupe mwelekeo katika Bwana wakati huu wenye giza. Asante kwa maana utakuwa mwaminifu, utapigania kanisa Bwana na ambalo umeliita kwa jina lako. Tunakabidhi Jehova Nisi hata makanisa yote machanga, ya kwamba Bwana ukawape uwezo wa kustahimili na kusimama wakati huu wa majangwa.
Ndio.
Asante kwa maana wewe ni Mungu, umetupa funguo zote na mamlaka yote Jehova.
Ndio Yesu.
Ukasema kwamba katika mwamba huu umelijenga kanisa lako, chochote kile ulichokijenga Bwana, hakuna malango ya kuzimu ambaye yatainuka kinyume nayo.
Ndio Bwana.
Tunakemea roho za uasi, roho za kurudi nyuma Bwana, zinazofanya makanisa yafungwe zikashindwe katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Jina la Yesu.
Bwana, shuka tu tukakuone ukitenda makuu Jehova, maana sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Baba tawala. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Tunasema asante kwa maana wewe ni Bwana.
Yes. Hallelujah.
Uinuliwe, uabudiwe hata jioni ya leo Bwana. Kanisa lako liko mikononi mwako, tuna mahitaji mbele zako. Fungua milango ya rasilimali zipatikane kwa ajili ya huduma huu, ili Bwana kanisa lisimame, maana wewe ni Mungu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Mpe mpanzi wako neno lako Bwana, mpe neno la kipekee Jehova, na ufunuo na utukufu, maana uliahidi katika neno lako kwamba utukufu wa kanisa hili utakuwa mkuu, na sasa tunataka tuone utukufu wako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio Bwana.
Asante Yesu, kutana na mahitaji yetu, hudumia kila mmoja, walio wagonjwa wapone, wanaohitaji Bwana fedha fungua milango, wanaohitaji Bwana mabwana kufunguliwa watembelee, wanaohitaji amani wape amani.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yeah.
Asante maana umechukua mizigo yetu, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen, amen, amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Naweza kaa. Amen. Ni baraka kuweza kuona katika nyumba ya Bwana siku ya leo katika ibada yetu ya kati ya wiki. Ni baraka kuwa pamoja nanyi wale wanatazama pale.
Nyumbani na wakaribisha katika ibada yetu ya kati ya wiki. Ni baraka kuwa nanyi siku ya leo. Hakika Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo. Tuna matangazo tunayo ya kwamba siku ya Jumapili tuko na tutakuwa na ibada, tutapeperusha kuanzia saa 5 asubuhi. Tunakuwa pamoja nasi na ibada yetu tutakuwa nayo jioni saa 11, tutaipeperusha katika chaneli yetu. Tunaweza kuomba, ungana pamoja nasi na itakuwa baraka. Amen. Na siku ya Jumapili, kumbuka maombi, omba pale nyumbani, omba kanisani, chukua nafasi yako, enda kuwa katika uwepo wa Bwana na kuomba. Kila siku ya Jumanne tuko na maombi hapa kanisani saa 12 jioni, unakuja unaomba, unaenda. Ibada ya kati ya wiki kuanzia saa 12 jioni, na ni baraka kuwa katika uwepo wa Bwana. Na kila siku ya kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 asubuhi tunakuwa na maombi hapa kanisani. Tunakukaribisha katika haya yote. Amen. Karibuni sana. Ni hayo tu matangazo ninayo jioni ya leo, na ningependa kuweza ili tuweze kutolea Bwana jioni ya leo. Na ni baraka kuweza kutolea Bwana, kwa maana hakika Mungu yeye anatupenda, ndipo akajua ya kwamba ili sisi tuweze kuwa watu waaminifu kwa kutoa, inaleta uhusiano yetu pamoja na yeye. Ndipo anasema anajua tunatembea katika laana na hataki sisi tuweze kulaaniwa zaidi. Anatukumbusha ili tuweze kujua muhimu ya kuweza kumtolea. Ndipo kusoma katika kitabu Malaki sura ya 3, nasoma mstari wa 9 hadi 11, nasema, nanyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Hili Mungu anajua mahitaji tunayo katika maisha yetu, anajua ni nini tunahitaji. Ndipo anasema nijaribuni, anajua ni nini mali tumekosea. Ni vyema sisi kumrudia Bwana, ni vyema kumtolea Bwana. Hakika kama ungeweza kutolea Bwana, unaweza toa na ni baraka. Katika skrini yako hapo chini kuna namba ya matoleo, utoa sadaka yako, tunakupea namba ya M-Pesa na ya account pia yetu, utoe, itakuwa baraka na Mungu awabariki. Waje tuamini, tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba mwaminifu, tunalibariki jina lako. Asante Bwana jioni ya leo Bwana, wakati tunakutolea. Baba, pokea sifa Bwana. Sadaka yetu tunaileta mbele zako Bwana. Tunaomba Baba uikabidhi Bwana, Baba uibariki, uipokee Baba na uitakase. Hata nasi mtu utakase Bwana. Tumejua kwamba katika nchi yetu Bwana tumeenda kinyume na mapenzi yako. Naomba baraka zako katika jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Unaweza toa na inaweza kuwa baraka. Amen. Amen. Unaweza toa, inaweza kuwa baraka. Geuka nami katika kitabu Luka 22. Luka 22. Hakika katika maisha watu huwa na uhusiano. Na uhusiano ni kitu bora. Na uhusiano yako na mtu inaonyesha wewe ni nani na wewe uko na nia gani na tabia gani. Na watu wengi wanapoteza uhusiano yao pahali. Na uhusiano ikipotea, ile ushirika ile ilikuwa pale inakosea. Jioni ya leo niko na ujumbe kutoka katika kitabu Luka 22 mstari wa kwanza hadi 6. Inasema, ikakaribia siku ya mikate isiyotiwa chachu itwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani waandishi walikuwa wakitafuta Njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingilia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahia, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa mkutano. Na tuombe na tuamini. Baba, ni asante jioni ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mfalme wa falme. Uinuliwe na uabudiwe Bwana. Naomba Bwana, hakika Bwana, tunakosa uhusiano kati yetu, ndipo tunafanya vitu vingine pasipo na njia na sababu. Tunapoteza ile tamaa, ukweli ndani yetu, kwa maana ushirika imepotea. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu, nena na watu wako Bwana jioni ya leo, nena nami pia Bwana, nitumie kama chombo Bwana kufikisha neno lako katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba na hata kuamini, na watu wa Mungu waseme amen.
Amen.
Niko na ujumbe nimeweka kichwa chake ni nini ilikufanyikia? What happened to you? Kitu cha kwanza ningependa kuweza kuongea, kupoteza tazamo kwa Yesu, losing sight toward Jesus. Hapa tunaye mwanafunzi wa Yesu, walikuwa wanakuwa na Yesu kila mahali, walienda kila mahali, alijua Yesu ni nani, na Yesu walikuwa wanafanya naye vitu tofauti. Inafika wakati mmoja, huyu mwanafunzi wa Yesu anapoteza ile tazamo, anapoteza ile uhusiano ya ukweli kwa Yesu Kristo. Hii uhusiano yake na Yesu Kristo inapotea mahali, anaacha kutazama, anaanza kutazama huyu ni mtu mbaya, huyu anatafuta tu umaarufu, huyu anatafuta tu njia zake, anaacha njia. Hivyo ndivyo hata sisi inafika wakati mahali tunapoteza ile uhusiano yetu na Yesu, tunaacha kumtazama Yesu, tunaanza kutazama wanadamu, tunaanza kutazama vitu za ulimwengu, tunaanza kutazama nani, vile tutapata pesa, vile tutapata mali, vile tutapata ndoa yetu itakuwa vizuri. Uhusiano yetu na Yesu inapotea. Jioni ya leo, pengine wewe unanisikiza, wacha nikwambie ukweli, ukipoteza uhusiano yako na Yesu, vitu mingi wewe utapoteza. Utapoteza ukweli, utapoteza uaminifu, utapoteza utakaso, utapoteza ile neema, kwa maana uhusiano yako na Yesu imeenda. Watu wengi wanapoteza uhusiano yako na Yesu, wanaacha kumtazama Yesu, wanaacha kumtazama Yesu, wanaanza kujitazama. Hivyo ndivyo inafika mahali na wakati unaona wale waliokuwa wameokoka wanaacha. Sasa ni wakati wa lockdown, makanisa zimefungwa, watu wengi hawaendi kanisani, na hivyo wakati watu wanaacha kutazama Yesu. Wengine wanasema ni free time, naweza relax Sunday, naweza kuwa pamoja. Hivyo ndivyo shetani pia anazunguka kutafuta nafsi ile iko bwerere. Mungu katika kitabu ya Ayubu anauliza shetani, na wewe umetoka wapi? Nimetoka kuzurura zurura huko, lakini nimepata mtu mmoja anakutazamia. Yeye he's focusing towards you, Ayubu. Lakini kuna watu wengi nimewapata huko wako bure, waliacha kukutazamia. Mbona alikuja na jina ya Ayubu tu? Mbona hakukuja na jina ya watu wengi? Kwa sababu watu walipoteza tazamo kwa Yesu, kwa Mungu. Hivyo ndivyo hata sisi inafika wakati tunapoteza tazamo letu kwa Mungu. Na kwa kweli wewe ukipoteza kumtazama Yesu, hakika wewe umepoteza kitu bora, mzuri, ya faida, yenye mema, yenye imejawa na uzuri yote. Wakati unasema hata hakuna haja ya kumtazamia Yesu, hakuna haja ya kuokoka, hakuna haja ya kuendelea na ushirika, hakuna haja ya kumwamini Bwana. Hiyo ndio inafanya wakati tunapoteza uhusiano yetu na Yesu. Wakati unasema wacha ni relax kidogo, hata maombi unaacha, hiyo ndio uhusiano yake inaanza kupotea. Kwa maana wakati Yuda alikuwa anaenda kusaliti Yesu. Yesu na wanafunzi wengine walikuwa naomba. Inamaanisha Yuda aliacha maombi. Wakati wa maombi hakukuwa. Ile uhusiano ya kuongea na Mungu haikukuwa. Yeye alikuwa nafasi ya kuweza kutazama vitu vingine. Judas alipoteza tazamo lake kwa Yesu kwa sababu juu ya pesa. Juu ya pesa. Sijui ni nini inakufanya wewe upoteze tazamo lako. Je, ni mali? Je, ni dhiki? Je, ni nini? Ni magonjwa? Inafaa ujiulize, ni nini inakufanya ukapoteza tazamo lako na Yesu? Ni nini itafanya wewe utenganishwe hii uhusiano yako na Yesu? Katika kitabu ya Rumi imeandikwa ya kwamba ni nini itanitenga na upendo wa Yesu? Ni nini itanitenga na upendo wa Yesu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Iko na maneno mengi pale ya kutuliza. Ni nini itatutengeneza, itatutenga na uhusiano na Yesu? Jioni ya leo hii ni swali kwako, inafaa wewe ujiulize, katika ulimwengu ni nini itakutenga na upendo wa Yesu? Ni nini itakutenganisha na hii ushirika wa Yesu? Watu wanapoteza hii ushirika, watu wanapoteza hii ushirika na Yesu, wanaanza kuwa na ushirika na mtu mwingine, wakingoja waombewe kutoka milimani, wakingoja watabiriwe kutoka makanisa makubwa makubwa, wakingoja watabiriwe na wale walikuwa na majina makuu, wale walivuma katika runinga, wale walivuma katika magazeti, wanangoja watabiriwe, lakini uhusiano yao na Yesu imepotea. Uhusiano yao na Yesu iko mbaya. Uhusiano yako na Yesu iko namna gani? Kitu cha pili ningependa kuongea, what do you miss in your heart? Ni nini unakosa ndani ya moyo wako? Ni nini unakosa ndani ya moyo wako inakufanya uache kumtazamia Yesu? Kuna kile wewe unakosa. Hivyo ndio wakati wa kuomba unajisukuma, unasikia ugumu. Kusoma Biblia unasikia uzito, unasikia usingizi. Ushirika unasikia kujivuta. Wewe unaona hakuna haja. Kuna kile bora, kile kizuri, kile Mkristo inafaa awe nayo, wewe unakosa katika moyo wako. Hiyo ndiyo inafika mahali unakosa tumaini, unakosa uhusiano na Yesu, unakosa hata amani, kwa sababu uhusiano yako na Yesu haiko. The relationship, uhusiano. Hii ni kitu kama mwanadamu akikosa ndani yake, yeye na rafiki yake ule walikuwa wanapendana, ile uhusiano ikikosekana, iishe, urafiki inaisha, upendo inaisha. Hiyo uhusiano ndani ya moyo wako, kama hautampenda Yesu, hautakuwa na uhusiano vizuri. Kama hautamwamini Yesu, hautakuwa na uhusiano na Yesu vizuri. Kama wewe hautakuwa mvumilivu, hautakuwa na uhusiano na Yesu vizuri. Kama wewe hautakuwa mjasiri, hautakuwa na uhusiano na Yesu. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni washindi ndani ya Yesu. Katika kitabu wa Filipi ya kwamba Yesu ndiye anitiaye nguvu, kwa yote mimi naweza, kwa yule anitiaye nguvu. Kwa maana mimi niko na uhusiano na yeye, ananitia nguvu, ananipea ujasiri, ananipenda. Ni nini inakufanya wewe unapoteza tazamo lako? Ni nini inakufanya wewe unaachana na historia ya Yesu? Ni nini inakufanya unasema by the way it's not now, maybe at a time.